Nasaha ya leo inasema as-siddiq huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakuwa pamoja na wewe katika hali zote na anakubali nafsi yake idhurike ili wewe upate manufaa. Alkhillau, marafiki wa leo walikuwa marafiki wa maslahi, marafiki ambao ukiwa huna kitu hawakuandami, ukiwa na kitu wanakuandama. Na dunia ya leo ndio iko hivi. Kuna baadhi ya watu ukiwa na vitu vitatu au viwili huwa unaandamwa, na vitu hivi vikikutoka unakuwa huandamwi. Kitu cha kwanza, mtu akiwa na uongozi, mtu akiwa ni imamu, akawa ni kiongozi wa kiserikali au kiongozi wa kidini, basi mtu huyu utamkuta mfano ni imamu, basi watu atakuwa na marafiki wengi, kwa sababu mhadhiri akitaka kwenda pale kutoa nasaha atapata watu. Baadhi ya mashekhe watamshika kwa sababu atawapa msikiti wake una watu wengi. Lakini utakuta yule imamu katolewa uimamu pale, si imamu tena, huanza kupata tabu, mbona wale watu wangu sasa hivi hawanipi umuhimu wowote, hawanipi tena salamu, nikikutana nao hawana bashasha na mimi. Hizi ni hali za kibinadamu, hizi hali zitizamwe sana hizi. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alwafia, huyu ameitwa as-Siddiq kwa sababu alikubali kudhurika kwa urafiki wake kwa Mtume Muhammad. Alimwambia Mtume, la tadkhul fil ghar, usiingie pangoni, mimi niingie mwanzo. Kama kuna madhara nianze kudhurika mimi. Kwa hiyo kila mmoja wetu atizame rafiki maslahi, rafiki maslahi akae mbali na yeye. Utafute marafiki, isiwe marafiki ukiwa jambo hakuna tena na wao wamekukimbia. Huu ni ujumbe wa pili. Ujumbe wa kwanza, tuzingatie amani na tukumbuke kilichotokea na tuombe Mungu kisitokee tena. Tushakisema kwa urefu katika khutba. Ujumbe wa pili, chagua marafiki wa kula nao neema yako. Sio kila mandabba wa habba, kila anayekufuata basi ushashikamana naye. Tizama kwa undani kabisa. Kuna mtu anaweza akakufaa, lakini mwingine anaweza akakuharibia. Lakini wanasema kufa kufaana. Mtu umfae leo, kesho ukifeli naye akufae asikukimbie. Barakallahu fikum. Ujumbe wa mwisho wa leo watatu. Ujumbe wa mwisho wa leo watatu. Na kabla ya ujumbe huu kuna kitu cha kujifunza. Kama alivyosema Rabbuna Jalla Jalal, alopewa hekima na busara amepewa kheri nyingi sana. Ukisikia maana ya hekima, ta'mala shay'an yanbaghi, definition yake kwa kifupi ni kufanya kitu kifaacho wakati ufaao, na ukikipeleka pahala kampe afaae. Hii ndio maana ya busara na hekima. Tukiwa katika mimbari hizi tusilewe. Unajua mtu anaweza akalewa na wale mustamiina, wasikilizaji, na wasikilizaji nao wakalewa naye, Akawa mtu huyu akawa ameelewa sifa, alikuwa akienda vizuri, akajiona mwamba, akaanza sasa kuogelea hata bahari hana uwezo nayo katika mawimbi hayo. Wazungumzaji wengi tunaanza vizuri, lakini tunaharibu. Ukiwa katika mimbar, ukiwasilisha maudhui, uelewe mbele yako, uwe na lugha ya kuzungumza na watoto, uwe na lugha ya kuzungumza na watu wazima. Lakini pia hadhari kubwa, unaweza ukazungumza kitu leo kikatrendi baada ya miaka 10 mbele na kikawa kina jambo. Mwandishi mmoja tu anaweza akalichukua lile neno akaliumba likaanza kuleta matata makubwa katika jamii. Mfano, unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani, na mtihani aliotupa ni kutuachia huru, kila mmoja mdomo wake ni mali yake, anaweza kuongea akaongea analolitaka. Basi mimi nasema tumepewa bomu, alafu bomu lenyewe lina uwezo wa kubutuka likafanya balaa. Mabwana, nitakwambieni kitu kikubwa. Ulimi ndio unaozungumza, ndio unaumba maneno. Mwenyezi Mungu kauwekea mageti mawili ulimi, geti la meno na lips, ili upate tabu kutoka toka kuzungumza. Lakini shari ya ulimi, unatoka mageti yote mawili na unakuja kuzungumza ya sofa kabisa. Allah ametupa masikio mawili na mdomo mmoja, yani bimaana tusikilize sana kuliko kuzungumza. Lakini badala yake si tunaongea sana kuliko kusikiliza. Na hata tukisikiliza jambo habari, hatusikilizi kwa ajili ya kuelewa, tunasikiliza kiubishi ili tujibu. Hii ni hatari kubwa sana hii. Matumizi ya ndimi ni hatari. Mfano, kuna mjomba mmoja aliambiwa na mpwa wake, anko, kuna sabuni ya Omo na sabuni ya Foma, zote ni sabuni, nikizichanganya zinaweza zikatoa povu. Mjomba hakutaka kusikiliza ili aelewe, alitaka kusikiliza ili ajibu, na wengi tuna tabia hiyo. Mjomba akamwambia, sasa zote si sabuni, kwa nini zisitoe povu? Usio unaniuliza maswali ya kipuuzi wana, ili mradi ajibu tu yale kashfa. Lakini mjomba akamwambia mjomba wake, wewe ndo una majibu ya kipuuzi. Haya, kama sijaweka maji povu linatokaje? Ala, kumbe. Huu mfano huu ni kwamba watu wengi tukisikia spichi yoyote ile, iwe ya rais, iwe ya shekhe, hata kama hujasoma, hatusikilizi kwa ajili ya kuelewa, tunasikiliza kwa ajili ya kujibu. Ndio maana mpaka saa nyingine hata kamera zinaradiwa nazo, kwa sababu zimekaa kujibu, hazina midomo tu. Lengo langu kubwa, hizi mimbari hizi kwanza zinaitwa mihrabuni vitani, na ukifanya mchezo utaingia vitani kweli. Tumekuwa na ushujaa kuongelea lolote hata halikuhusu na hata huna ujuzi nao. Wala takfu, yani wala tataba, usifuatishe mambo ambayo huna ujuzi nayo. Inna samaa walbasara walfuada, moyo, macho, masikio, yote yataulizwa na Allah. Na Mtume akaongezea, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, mtu anatosha atapata dhambi kwa kuongea ongea kila alolisikia. Sasa nataka kusema kitu kimoja. Anayetumia ulimi wake vizuri atavuna, anayetumia ulimi wake vibaya atakwenda kombo. Hichi kipindi cha uchaguzi, nafikiri kwa Dar es Salaam Karibia mashehe wote hakuna alioonekana kwenye media, hatujapata hutuba zao. Lakini mtu mmoja sijui kama ni shekhe au ni ustadhi au ni dai tu, anaitwa Othman Michael, ilionekana hutuba yake moja. Ile hutuba nilitoa mimi, lakini nilijifunza kitu muhimu sana. Sheikh Saimu, hutuba ile, hii mitandao hii ilikuwa haifanyi kazi, lakini TV zilikuwa zinafanya kazi, na hutuba ile ilichukuliwa na chombo cha kiserikali TBC. Nisikilizeni taratibu taratibu, tujifunze katika ulinganizi. Allah ashasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, waite watu katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa busara, kwa ujuzi, kwa ilmu, kwa uweledi na mawaidha mazuri. Sijui kama mawaidha ya kutukana na kukosoa na kukashifu kama ni mazuri, sijui. Tumeelewana vizuri? Lakini nataka niulizane, maana sisi mashehe maustadhi tunajuana hali zetu, na sisi tumebobea mambo ya madrasa. Hivi shekhe nani ana kifua, ana pawa ya kuikosoa na kuishutumu na kuirekebisha serikali? Ana kifua hicho kweli hawezi kutiwa mkononi? Sijui kama yupo, na kama hayupo tunawezaje kuogelea bahari kama hizo? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam maji marefu alikuwa hayaingii, anaendea kwa timing. Waandhir ashiratakal aqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Aya hii wakati inashuka aliita familia yake, miongoni mwao mzee Abu Lahabi. Twani mpaka hapa kwenye ulimi kuna mshipa hapa. Huu mshipa una control ulimi. Huu mshipa ukikatika, ulimi unaongea ambao hayajatoka hata kichwani, unaongea yake tu. Ukimwona mtu anaongea lokuwepo asiokuwepo, anaongea ongea ovyo tu, hapa kuna tatizo. Na alama ambayo Mtume ametupa sallallahu alaihi wasallam, alituambia mwenye maneno machache tena yenye hikma na busara ni mtimilifu wa akili, lakini sanguine asokuwa mirankol na phlegmatic anabwabwaja hatari, anaongea hatari. Hujue hapa pameregea. Kwani hata mwenda azimu huhesabiwa maarifa yake baada ya kukaa kimya, na hakuna mwendawazimu asosema, bali mashtaka tunayopata sisi madaktari, bwana usiku hatulali, anaongea. Haya, muulizeni anaongea nini mwendawazimu? Hana point. Niambieni chizi bwana kaongea. Ah, chizi bwana, bwana kaongea. Hebu niambieni mwendawazimu ana point? Sana sana akikolea kuongea matusi, anatukana hatari. Umeona eh? Asukutu salam, kunyamaza ni amani. Kunyamaza ni amani. Angalia Sheikh Makiri, hii pesa ni ya karatasi, alafu kuna zingine wanazita coin zile. Hii angalia, ukiidondosha haipigi kelele, lakini coin ukiipiga chini hapo mpaka kule, sawa eh? Kuongea ni sawasawa na coin, sawa eh? Anayepiga kelele ni coin, anayekuwa kimya thamani yake ya dola. Usiwe coin. Tumeelewana vizuri? Sasa katika hutuba ile mabwana, point niliyoipata kuwakumbusha walinganizi wenzangu, cha kwanza, Sheikh Abdallah, hakuna hutuba ya TBC ya Sheikh Othman iliangaliwa na watu wengi toka TBC na mrekodi kama hutuba ile ya juzi, kwa sababu watu wamelazimika hivyo.
Kwanza, unajua watu wengi tunashinda TikTok, tunashinda Insta, tunashinda YouTube. YouTube kulikuwa kuingiliki. Tumeelewana vizuri? Watu wote ilikuwa mwanzo mwisho TV. Kwa hiyo siku ile watu waangaliaji wa TV kwanza wengi. Hilo la kwanza. La pili, watu wote wako ndani. TBC ikiachiaga hutuba zake, mtu yuko kwenye mbio zake, mchana ule utampata wapi? Lakini pia watu walikuwa na hamu, kitu gani kitaongelewa sasa hivi kwenye TV? Ule si wakati wa mtu comedy imeshakuja, kulikuwa sio time yake. Sheikh Saimu alikuwa akinipigia kila saa, angalia, fungua redio haraka haraka uangalie hapo. Yeye alikuwa anasikiliza redio, mimi naangalia TV. Kipindi kile ni watu kufosi kulipia kingamuzi ambacho hakijalipiwa. Watu walikuwa wataka kujua tu kukoje leo. Akiona zile habari zimechelewa, japo ameangalia, atampigia Sheikh Abdallah, lete kuna mpya yote Sheikh. Tumeelewana vizuri. Sasa pale Sheikh Saimu, kitu nilichokisoma, nilipigiwa kwa sababu hizi simu zilikata. Nilipigiwa simu ambazo hazijawahi kuita. Ni kweli kikiachiwa kipindi TBC au Africa TV, vipindi vyetu au TV yoyote, simu zinaita sana. Lakini ile juzi ilikuwa too much. Lakini pia kwa mara ya kwanza watu ninaowajua wakawa wananipigia simu, bwana, tulikuwa hapa Tanga kwa banda, tulikuwa tukiangalia hii hutuba, habari yake kubwa sana. Sasa ile hutuba mabwana ilitizamwa. Point yangu iko hapa. Issue sio kutizama. Najua hutuba nyingi wanazitizama hakikatan, lakini nauliza swali. Nauliza swali na mtajibu nyie. Sasa Othman Michael alipanda hutuba ya Ijumaa. Sasa baada ya kuona kamera 20 zimemzunguka, waumini wamemkubali, watamsikiliza, wamempandisha kwenye mimbar, akajiona ana ubavu, akaanza kuropoka sasa. Akaamua kupasua, labda sasa serikali kukosoa, tukubali, sijui ndo kinuke kinuke. Tumeelewana vizuri? Alafu kukiwa kumetulia namna kama ile, ndo ile hutuba ikaachiwa siku kama ile. Mngemkuta hapa au ashanyakuliwa. Mmenielewa? Mmeelewa tena hapo? Sasa siku ile bahati nzuri hawakuachia ile hutuba tulioizungumza ya amani. Walizungumza ya nyuma yake inahusia subira. Mimi kwanza sikuwa na wasiwasi, nikajua ni hutuba ile ya amani. Nikamwambia sio ile ya amani, ile ya amani tumeiweka akiba, ila kwa sasa hivi tumeachia hutuba yako nyingine. Kwa hutuba zote nilizotoa TBC sikuwa na wasiwasi, najua hakuna kipindi cha mhemko. Kwa hiyo yoyote watakaoiachia inaendana na mazingira. Basi hata wale walioachia nikawaambia, ingekuwa ni wale wa kuropoka, basi ingekuja kuchukuliwa kama mwewe. Na huwezi kuwa laumu, si umeongea mwenyewe. Maana kuna baadhi ya mashehe wanaleta tabu, kwa nini umenipandisha? Kwa nini umefanya vile? Lakini si umeongea mwenyewe. Ina maana ukiongea lazima ubalance. Hata kama mtu amefanya mfano kauchonganishi, kuna watu wana akili, ataifuatilia ile hutuba nzima, atacomment, amna neno bwana, ni hichi kipande tu, sallu ala nabii. Tumeelewana vizuri eh? Watu watakuwa wamefahamu vizuri, tumefahamiana vizuri eh? Sasa ninachotaka kukisema, hizi maiki ni tamu na kuna kujisahau. Tuongee kwa makini. Inawezekana maneno umeyaongea siku nyingi, uzeeni akakupeleka jela maneno hayo. Tumeelewana vizuri? Haya maneno muhimu sana haya, na haya yanatuhamasisha sisi wazungumzaji kwamba tukiongea vitu tuzungumze kwa kubalansi. Na usione ukipata nafasi ya kusema kwamba ndo wewe unaweza kusema peke yako. Wako watu wengi wanajua kusema kuliko wewe, lakini hawajasema tu. Hawajasema. Na siku zote ukipita kusema na watu, Itakiwa jiweke katika sifa karibia nne. Kwanza, wao wakubwa kuliko mimi, wao wajuzi kuliko mimi. Sio kwamba ana kabirun qaumin fa'adhimuni, sasa mimi ndo mwenyewe. Hapana. Na sasa mimi nikatoka hapa, akaja kameramani mmoja akaongea maneno ya maana kuliko nilichokisema mimi. Sasa mtu akiongea huwa anaonaga hakuna mwingine anaweza akaongea. Hapana. Kwa hiyo tutumie mimbari vizuri, alafu lile ambalo hatuna uwezo nalo kupambana tuliache kama lilivyo. Tumefahamiana vizuri? Lile ambalo hatuna uwezo nalo tuliwache kama lilivyo. Si vizuri kuhatarisha maisha yetu. Mfano, nilikutana na rafiki yangu kipenzi. Nilipokutana naye nikamuuliza, shekhe, mnaradiana kweli kweli? Hizi radi mnazozifanya, yani naona hizi za kushikana mashati mkikutana ngumi mkononi. Sasa nikamwambia, habibi, hivi ukifanya radi kama zile unategemea nini? Full kung fu, full ulinzi? Akanambia neno nikashangaa. Sasa mimi nasema ya Mungu, namtegemea Mungu bwana. Bwana. Kasema hatari. Maana yuko sahaba wa Mtume Muhammad kaja na punda wake kamweka nje. Mtume akamwambia, mbona hujamfunga? Ambia sina mtegemea Mungu atamlinda. Mungu ambia nenda kamfunge afu tawakkal kwa Allah. Tumefahamiana vizuri. Sasa wewe unamtegemea Mungu hivi hivi, unatukana watu, utatiwa makofi mtaani shekhe. Kwa sababu mtu ana watu wanaomheshimu, ushamwaibisha, ushamdhalilisha. Ukikuta sehemu huko Kenya yashatokea shekhe kala visu kweli kweli, si ndio hivyo jamanini? Kwa sababu mimbarini hayaishii hapa hapa. Mimbarini hayaishii hapa hapa. Kwa hiyo nikaona nitoe funzo hili kupitia ile hutuba ambayo mimi nilitoa, nikagundua kitu kwamba ipo haja kila kukicha tujaribu hata kuiga wajuzi kuliko sisi na tuongee kwa busara bila mihemko. Ya rate ingekuwa TBC imetoa kipindi ambacho ndo kinahamasisha sijui ndo maandamano na fujo. Kwani ufikiri Buguruni mbali?
Yule alikuwa anamlilia Mama Samia mwanae.
Tumeelewana vizuri? Buguruni si mbali. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo kupitia jambo hili Mwenyezi Mungu atusaidie sana.